Ningependelea tuzungumzie jambo ambalo sidhani kama nikiliuliza kuna mwenye ataliweza, sidhani. Na yote hii inaonyesha ni jinsi gani tuko mbali na mafunzo ya dini ya Kiislamu, au tuko mbali na vile vitu ambavyo ni muhimu kwetu kuweza kuvijua na kuvifahamu. Zai, nguzo za ndoa ni ngapi? Na bi mkubwa, sio kwamba uzikumbuki, huzijui. Nguzo za ndoa ni tatu. Nguzo za ndoa ni tatu. Nguzo ya kwanza, yani azzaujani khaliyani min almawani. Nguzo ya kwanza ambayo maana hizi nguzo tatu ni kama vile mfano Uislamu una nguzo ngapi? Una nguzo ngapi? Na kama haukuzikamilisha wewe bado haujawa Muislamu. Lazima uzikamilishe zote, isipokuwa zile ambazo zitakuwa ni za dharura, ambazo haziwezekani, ambazo ziko juu ya uwezo wako, ambapo labda hija, zaka, lakini kuna hizi zingine tatu, masha Allah. Sasa unalazimika kila nguzo yoyote ambayo utakayokuwa na uwezo wa kuweza kuitekeleza lazima ufanye nini? Sasa tufahamu na kuelewa ya kwamba nguzo ni kama vile unavyoviona hivi vimesimama, pakitoka hemo kimoja, jengo linafika linakuwa libovu, si ndio? Kwa hiyo inataka nguzo zitakapokuwa zimewekwa ziendelee kubaki hivyo zilivyo, ili kile kitu kiweze kufanya nini? Kufanya nini? Kukamilika. Sasa tunazungumza na kusema kwamba nguzo za ndoa ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya kwanza, azzaujani khaliyani min almawani'i, maanake ni kuhakikisha, andika dazai, ni kuhakikisha, ni kuhakikisha kwa muoaji na muolewaji ya kwamba, ni kuhakikisha kwa muolewaji, kwa muoaji na muolewaji. Tunarudia, ni kuhakikisha, ni kuhakikisha, kuhakikisha, ni kuhakikisha kwa muoaji na muolewaji ya kuwa hawana kiziwizi kinachowaziwia kuoana. Ni kuhakikisha kwa muoaji na muolewaji ya kwamba hawana kiziwizi kinachoweza kuwaziwia kuoana. Sema kwa lugha yoyote, lakini ujue tu hivyo. Na hili ndilo ambalo tunaanguka kwalo, watu hatulichunguzaji, baadaye inakuja shida, watu wamekwisha oana. Maanake tuhakikishe ya kwamba muoaji na muolewaji wote wawili hawana kiziwizi kinachowaziwia kufanya nini? Kuoana. Hiyo ndio nguzo ya kwanza. Narudia tena, nguzo ya kwanza ya ndoa ni kuhakikisha mimi Sheikh Zuberi nataka kuoa, nataka kumwoa Amina, inabidi mimi nichunguzwe, Amina pia achunguzwe. Je, mimi sina kiziwizi kinachoweza kuniziwia kuoa na Amina hana kiziwizi kinachomziwia kuolewa? Alafu ndo tusifanye nini? Tukubali kwamba waweze kuoana. Mfano, tuanze kwa mwanamke, viziwizi vinavyoweza kumziwia mwanamke kuolewa. Na hii muielewe sana ndugu zangu kina mama, iwe kama faida mtakayobaki nayo siku ya leo katika kikao chetu. Kiziwizi cha kwanza, mwanamke haruhusiwi kuolewa akiwa kwenye eda, eda ya talaka mpaka ya kufisha. Hicho ni kiziwizi. Anataka kuolewa, huyu mama si mume wake alifishwa baada ya miezi miwili, mbona tunajua kama kingaliki eda? Kwa hiyo tunamziwia. Hichi ni kiziwizi kinaweza kumzuia kufanya nini? Kuolewa. Kwa sababu hairuhusiwi mwanamke kuolewa akiwa ndani, yani bi maana kuolewa au kuchumbiwa. Maana ukiwa ndani ya eda, kule kuchumbiwa ndani ya eda ni haramu.
Na mwanaume anayekuja kumpiga mistari mwanamke mwenye yuko kwenye eda, maana kuna wanaume wanazo experience za kuenda kupiga mistari wanawake wako kwenye eda, anapiga mistari mpaka anakuwa ni mtu wake, mtu yuko kwenye eda. Hili jambo ni haramu, kumpiga mistari mwanamke yuko kwenye eda. Lakini dini Qur'ani ikasema ni haramu kumpiga mistari ya wazi wazi ya moja kwa moja, lakini unaweza ukampiga mistari ya mafumbo mafumbo, inajuzu kumpiga mistari ya mafumbo mafumbo. Mfano unajua wanawake kama vile mwe sio wa kuachwa. Mwanamke umeenea wewe, mwe wanawake sio wa kuachwa. Maana uko unapiga mistari afa hujaingia moja kwa moja, unapiga kwanza mistari kuu, unamuonyesha kama unajua mwe sio wanawake wa kuachwa. Alafu uko mke wa rafiki yangu bwana, uko mke wa rafiki yangu mimi, inabidi watoto ni walee, inabidi watoto ni walee kabisa, siwezi kukuacha hivi. Mzee kwa anapiga mistari kia aina aina huko, hajaingia moja kwa moja. Ili kupiga mistari kia aina aina inajuzu mwanamke mwenye kuenda, lakini moja kwa moja ni haramu. Kwa hiyo tumepata kwamba kumbe kizuizi cha kwanza ambacho kinaweza kikamzuia mwanamke kuolewa akiwa kwenye eda. Kizuizi cha pili, anapokuwa ni mwanamke ambaye bado hajapewa talaka, alikuwa ni mke wa mtu alafu bado hajapewa talaka. Na hizi ndio ndoa nyingi zinafanywa, kwamba inatokea mtu tu amegombana na mume wake, hawakupeana talaka, walipigana tu makofi, ule mwanamke akafanya nini? Akaondoka. Alivyoondoka yule mwanamke, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hakuna salamu, hakuna kusaidizana. Mwanamke alishajia, nimeshachika, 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 leo mwaka wa nne sipate simu yake wala hanihudumii. Unajiacha kwa wakati sheria haijakuruhusu kuachika. Si wanawake wengi wanajihesabia kama wameachika kwa hiyo njia. Sasa mtu anaguna. Ayo, siku moja nimepigiwa simu na jamaa mmoja amefia Tanzania. Amefia Kongo. Amefia Kongo, waliachanaga na mke wake miaka 7. Huyo jamaa anajulikana kwenye yuko, huyo jamaa mawasiliano yapo, lakini wakawa ndio hivyo tena, waliachanaga, hawakupeanaga talaka. Napigiwa simu sasa, shekhe, huyu bwana miaka 7 wala hamhudumii wala msemeshi. Nikamwambia mvikeni ushungi wa eda huyo mama. Kwani ni shekhe wakwambia? Kwa sababu bado ni mke wake. Watu wanashangaa. Sasa shehe, miaka 7 hakuna nini, haimo umo. Alokuambia nini ndio inaweka ndoa nini? Sijui naeleweka eh? Wale wanasemaga eti unajua wana ndoa, unajua ndoa inabidi itimizwe, ndoa itimizwe, itimizwe aje? Eti mpaka itimizwe na nini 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 ndio itimizwe. Alokuambia hiyo nini ndio inatimiza ndoa nini? Kinatimiza ndoa ni kule mwanamke kukubali, nimekubali kuolewa, na mwanaume akasema nimekubali kumuoa. Basi kwa kumbukeni kina mama, ndoa ilifungwa kwa misingi yake na itafunguliwa kwa misingi yake. Mtu yoyote atakayekuletea swala lolote la mambo ya ndoa yoyote, bwana, mimi naona kama nishachika au mimi sijui kama niko mke. Kuna watu wanajiulizaga hayo maswali, mimi sijui kama niko mke au sijui niko nani, sijui, yaani sijui niko nani. Muulize tu mambo mane, mambo mane. Kama katika hayo mambo mane, katika hayo mambo mane hapakufanyika hata limoja, wallahi wallahi ni mke hata papite miaka 30. Jambo la kwanza ni talaka, ndoa inavunja ndoa. Jambo la pili kinavunja ndoa ni mwanamke kujivua ndoa. Jambo la tatu ni mashehe kuvunja ndoa. Mfano, kuna wakati sisi mashehe tunaendaga, leo tunaitwa tunakata kesi, kesho tunaitwa tunakata kesi, mpaka tunabona hii kesi ya huyu mama na huyu baba tumeshaikata sana. Si tunaona kama mashehe hii ndoa tufanye nini? Tuivunje. Mashehe wanavunja ndoa hata kama bwana hajasema tuachane, mke hajasema tuachane. Ile ile vurugu yenyewe wanaishi yemo inatufanya sisi mashehe tufanye nini? Tuvunje ile ndoa. Ndio kitu cha tatu kinavunja nini? Ndoa. Jambo la nne linavunja ndoa ni kulaaniana. Kulaaniana. Mume amesha kubebesha mimba au uko na mimba, mume anaanza kusema hiyo mimba hiyo sio ya kwangu, hiyo mimba hiyo sio ni ya kwako, hiyo ni ya kwako, inakuwa ni ya kwangu, ni ya kwako si ya kwangu, ni ya kwako si ya kwangu, ni ya kwako si ya kwangu. Twende kwa shekhe tukaapishane. Mnaenda kwa shekhe kuapishana, ndio inaitwa kulaaniana. Mwanamke anaanza wallahi billahi tallahi, hiyo mimba ni ya baba, na ule baba anasema wallahi billahi tallahi sio mimba yangu. Mkimaliza tu hapa kuapa, mke na mume hapa mnafika mnaachana, na ni haramu kurudi kuoana mpaka siku ya Kiyama. Na ule mtoto akizaliwa sio wa ubaba.
Hata aje na kipua kama changu. Nakwambia mtoto amezaliwa pua ni Sheikh Zuberi, sio wangu, kwa sababu ndio sheria imeshapanga hivyo. Haya, sasa na hapa tunapata faida ya baadhi ya wanaume wenye tabia, mara amekwenda labda amekwenda safari, amefanya mwezi mzima, ametoka safari, anakuletea mushafu. Yeye Hamisa, niapie kwanza hivi kwa leo kunisaliti, niapie mushafu huyu Hamisa, niapie. Na we maskini na Mungu akutupenda kisi mnatupendaga sana, wallahi billahi, baba fulani, kama mimi nishakusaliti mimi, unasema vitu vya maajabu wewe kumkomesha huyu baba fulani, akikupa mushafu unaambia baba, anza kwanza wewe, anza wafu na mimi nitaapa. No, hapi hapi utaapa na mimi siapi, anza wewe na wewe uko uliokuwa huku nisaliti. Lakini sasa wewe ukishatishwa, nitakupa talaka, nitakuacha. Haya basi, ngoja ni yapi unaapa. Au mtu mwingine unakwenda kuapa, kuna mtu mme ule tu wivu wa maajabu maajabu, unasikia anamwambia mke, eh bana, mimi unajua bana, mimi sikuamini amini bana, kwa kweli mimi sina amani na wewe, kwa hiyo chukua tu mushafu uniapie kama hautakufaga unanisaliti. Wallahi zai anachukua mushafu kabisa, namwambia sele, wallahi baba fulani, billahi talai, mimi sintokufaga nimekusaliti, Mwenyezi Mungu aniingize motoni. Yani wewe unaapa wakati wewe ni binadamu, haujui ya mbele. Sasa tatizo litakuja pale penye utaanguka katika lile kosa la samaha Allah, unaanguka katika lile kosa na haukukusudia wewe kuanguka katika lile kosa, unajikuta kwamba umepata dhambi. Kwanza umeapia uongo kama hautafanyaga, alafu na ile dhambi umeianguka yeye, unapata laana mara mbili. Ili tu kwamba unaapia apia, si nitafanya, si nitafanya, acheni. Sasa nakupeni siri, mme akikwambia niapie, mwambie baba, anza anza. Au sikii mimi nasema hapa, baba anza, nitakuacha mimi na shida, mimi na shida. Wewe unataka niape kwanza, na mimi umenisaidia kitu, mimi nitaapa, lakini wewe anza, uanze ushike mushafu yale utakayoyaapia, na mimi nitaapia hayo hayo. Unajua mimi si unajua naruhusiwa kuoa wanawake wawili, hata wanne, nijue tu kama kuna mchumba, lakini haujanisaliti. Juu kutongoza sio kunisaliti. Juu kutongoza sio kunisaliti. Juu mtu hawezi kuoa kabla hajatongoza. Kuna mtu nilimwambia hicho kitu. Mtu alisema hivyo, shehe, kutongoza ni haramu. Nikamwambia kutongoza ni halali. Eti sikia ushehe, eti kutongoza ni halali. Sasa kutongoza ni halali, utaoa haujatongoza? Sasa kwanza nikamsema maana ya kutongoza nini? Kutongoza ni kule kumpiga mtu mistari. Nakwambia dada, nikikuona nakwambia roho yangu inaruka hivi, nakwambia hivi, nimekuona tusilali, nikinywa maji na kuona wewe maji, nikitazama simu na kuona dada.
Acha hivyo nadanganya wewe, acha uongo wako.
Sasa unakutana mtu akwambia eti kutongoza ni haramu. Aha, sasa utaoa bila kutongoza? Unatongoza kwanza, unapiga mistari. Sema kutongoza kuna aina mbili, kuna kutongoza kwa kheri na kuna kutongoza kwa shari, lakini kutongoza sio dhambi. Yani haya ndio mambo ambayo mtu yoyote kama hapajafanyika hata moja katika hayo, hata moja katika hayo, basi afahamu na ajue ya kwamba akingaliki mke. Sasa shekhe, mtu anajiuliza sasa, shekhe, mimi nitakuwaje mke? Inabidi sasa wewe tuone sisi mashekhe, uje utuelezee. Bwana shekhe, hivi unajua sasa ni mwaka wa pili, sijui Hasani ni mume wangu au sio mume wangu. Tunakuuliza sasa, ilikuwa siku moja tu tuligombana. Baada ya kugombana, ima mwanamke akamwambia nikaamua tu kuchukua kwanza twangu nikajiendea zangu nyumbani, au yani alinipiga tu nikafika najiendea zangu nyumbani. Basi nilivyofika kule hajanisemesha kitu mpaka leo, mwaka wa pili. Ndio unatuelezea sisi mashehe, alafu sisi tutamtafuta Hasani. E bwana Hasani, ule mwanamke ni mke wako sio mke wako? Hasani sasa akisubutu, samahani, mtu anaweza kosa kuitika simu kwa ni jini. Ah, si mke wangu. Tayari tunakwenda kumwambia ule mwanamke anza ida ya talaka, wewe sio. Juu kuna mwanamke mmoja hivyo alikuja kunishtakia, Shehe, mimi nakuja kushtakia, mimi unaona ni bi mdogo, nimeolewa, lakini tangu bi mkubwa alijua tu kama ameshanioa, basi mwanaume akanikatia mata na maji, yani hanisemeshaji nini na nini. Leo mwezi wa tano, nipe namba zake za simu. Akanipa namba zake za simu. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Bwana vipi? Wewe ni fulani? Haya. Bwana Mariamu ni nani kwako? Ni mke wako au sio mke wako? Unaona shekhe, swali ligumu hilo, hilo ni swali ligumu. Nikamuuliza tena, ndugu yangu niambie, ni mke sio mke? Kwa kweli shekhe, utanisamee, swali ligumu. Nikamwambia mama, nenda kakaida talaka. Sasa mtu kumuuliza tu hivi, ni mke wako sio mke wako? Wallahi mtu ananiambia swali ligumu. Sema sio mke wangu, sema simtaki, sema ni mke wangu lakini tuna magomvi. Kusema hivyo vinashindikana. Sasa sisi tutamfuatilia ule bwana, ni mke wangu. Aya, kama ni mke wako mrudishe. Au unaona bana shekhe, ya kumrudisha kwanza bado. Tunakupa muhula, tunakupa muhula. Huu muhula ukipita kama hujamrudisha tunampa talaka. Ndio kisi inakuwa. Hauwezi ukajiamulia wewe mwenyewe, lazima sisi mashehe tuingilie kati. Jua yule bwana japokuwa mmekaa miaka miwili, mwaka wa tatu, wewe tuone tu sisi tutamtafuta. Iba tunataka tujue Amina ni mke wako. Unaona bana shekhe, unaona ni mke wangu lakini bana ni aya, okay, ni mke wako, mrudishe nyumbani. Unaona bana shekhe, na kumrudisha kwanza hiyo, tunampa muhula. Basi vitu vinaishirie mbali. Wape mashehe na kazi yao wataifanya. Lakini wao ukikaa kimya na yeye akakaa kimya, wallahi hauruhusiwi kuolewa, hauruhusiwi kuolewa mpaka siku moja katika hayo mambo yatafanyika. Sijui mmenielewa ndugu zangu na mama, ili limeeleweka, si ndio? Maana hapa niko naongelea baadhi ya viziwizi ambavyo vinaweza vikamzuia mwanamke kufanya nini? Kuolewa. Aya, kizuizi kingine tukaanza kugundua huyu mtoto mwanamke alinyonyaga ziwa la mama yake na huyu kijana mara tano. Ile yenye wanawake mnafanyaga mashoga, mtu anaweza kukuachia mtoto, mtoto akilea unamnyonyesha, mtoto akilea unamnyonyesha. Kwanza mjue ni makosa kumnyonyesha mtoto yoyote bila ruhusa ya mume wako, unapata dhambi. Ni makosa kumnyonyesha mtoto, yani omba ruhusa kwa mume wako kabla ya kumnyonyesha yule mtoto asiokuwa wa kwako. Sasa na ule mtoto akishanyonya mara tano tu, akishanyonya mara tano, manake hataruhusiwa kumuoa yule mtoto mwanamke ambaye aliyenyonya katika ziwa lako, maana tayari ni dada yake kwenye ziwa, ni kaka yake kwenye ziwa. Hilo ni nyingine sababu ambayo inafanya nini? Inafanya wasiweze kuoana. Ndio kama vile mfano, kuna baadhi ya mambo yamekwisha tokea, yamekwisha tokea. Mtu amekwenda huko, ametafutwa, hajulikanagi yuko wapi, nini na nini, mpaka mwanamke ameamua kapata kishtebe mwenzake, kampiga mistari, wameoana. Baada ya kuoana wamekaa hapo sheri shushu, na mimba hiyo po tena, mimba yenyewe miezi 8, jamaa anarudi, mke wangu. Mnasemaje? Ni mke wa nani? Mume wa kwanza. Sasa amekuwa na mimba, shehe, inakuwaje? Mtusaidie mashehati. Kwa hiyo ule baba atakuwa na hiari mbili, kumchukua ule ni mke wangu, tunachukua ule mke, tunamchukua tunamtoa. Kwa sababu kuanzia hapo tunamlazimisha yule jamaa atoe talaka, atoe talaka. Huyu mwanamke eda yake ni mpaka siku mimba itazaliwa. Sasa ni mawili, yule baba aishi na ule mwanamke na ule mtoto atajulikana kama ni wa ule baba, lakini kwa kuwa tayari mtoto kisha zaliwa muhimaya yake ni wa kwake. Hiyo ni maudhui nyingine. Au ewana, yule mwanamke akasema sijitaki, nimeshanogewa huku, huku ndio sitoki, sitoki. Ewana, utakuja sitoki. Huyu mwanamke tunamlazimisha afanye nini? Ajivue ndoa. Anajivua ile ndoa, alafu ile inafika inavunjika, alafu akishazaa tunaifunga tena upya. Ni maudhui nyingine, sio nafasi yangu, juu ni mirefu. Sawa? Hicho ni kizuizi kingine ambacho kinaweza kumzuia nani? Mtu kuweza kumuoa mwenzake. Aya, ni vingi. Acha tuje upande wa mwanaume. Na mwanaume anaweza kuwa na kizuizi chenye kinaweza kumzuia kufanya nini? Kuoa. Mfano, huyu mwanaume alikuwa na wanawake wane, alafu akamtaliki umoja. Bimaana akiwa akimtaliki umoja, maana anaruhusiwa kuongeza mwingine wa kuja kuelezea idadi. Lakini sasa anataka kuoa na leo njo anaoa, Lakini tukaja kugundua kama yule ambaye aliyemtaliki bado hajamaliza eda yake ya miezi, kwa sababu pale bado anahesabika ni mke mpaka ile eda itakapo. Mlikuwa mnavijua hivi, dini ni pana. Ni wanawake wanajuaga, akishaachika tu hiyo hiyo siku akiachika, anajua akipata mchumba anaweza akaolewa. Bado kingaliki umeziwiliwa, kwa sababu uko mueda ambao ule mwanaume ni kama vile mfano. Allahu akbar, tumshukuru Mwenyezi Mungu jamani. Kuna wanawake mume akimpa talaka, si anaikaa eda ya miezi mitatu, na mwa ile eda ya miezi mitatu mume ana uwezo wa kumwambia nimeisha, mimi nakurejesha. Sasa unasikia mwanaume, wakati mwanaume anataka kumrudisha yule mke wake, turudishane sasa, unasema sitaki, hapa na ngoja tu eda yangu ishe nitoki. Hauna ruhusa ya kukataa kurejea katika ndoa yako, wallahi jazai, kwa sababu yeye ana ruhusa ya kukurejesha. Sasa wewe ukikataa, sasa inakubidi ujivue ndoa. Sasa wanawake wengine wanaingiaga mrong, anasema siwezi, sikubali, nasema usimenipa talaka, usimenipa talaka, ngoja miezi yangu mitatu iishi. Ukikataa pale bado we ni mke wa ubaba. Kule tu kusema hivi nimekurejesha, tayari hata ukienda kuolewa we ni mke wake. Juu akija kutushtakia, bana, huyu mwanamke nilimpa talaka, lakini kabla ya miezi mitatu nilimwambia nilimrejesha, yeye akakataa, alafu hakujivua ndoa. Ona ameenda kuolewa, tunamwambia toka, wewe ni mke wa huyu. Kwa sababu mwanamke ili ahesabike kama sio mke wa mtu ni baada ya kumaliza eda yake. Kabla eda haijamalizika, huyu mwanamke bado ni kama vile. Kwa sababu gani? Mume akikupa talaka afu ukawa katika ile eda ya talaka, alafu ikatokea bahati mbaya mume akafa, umo katika eda ya talaka pale pale. Mfano umekaa eda ya talaka miezi miwili na nusu, panabaki nusu umalize, uwe hauko mke wake. Bahati mbaya yule bwana akafika na kufa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ile miezi yote miwili yote futi inakufa, unafika unaanza eda ya kifo. Hapana kuguna, ndio dini mlikuwa mnayajua. Semeni alhamdulillah, mshukuru Bwana, mko mnapata faida ya vitu vingi wenye mlikuwa hamuelewi. Yote inakuja, shehe tueleweshe vizuri. Nitakuelewesha. Tumesha kueleza kwamba hii eda ya kabla ya miezi mitatu haijaisha, wewe bado ni mke. Huyu ile inafika katika, alikuwa ameshamaliza siku tuseme takriban siku 70 na kwa sababu ni masiku 90 na huko si miezi mitatu. Inafika zile zote zinavunjika. Ile siku ambayo mume alikufa, anafika anaanza siku ya kwanza ya eda, na baada ya eda tunampa mirathi yake, thumuni yake au robo yake. Mnanielewa kina mama eh? Naam.
Miezi mitatu au miezi mitatu?
Naam, umeuliza swali vizuri. Allahu akbar. Wanakwambia ni miezi mitatu kwa yule mwenye haoni hedhi. Sasa leo mwenye kuona hedhi, mwenye asioona, wote miezi mitatu. Sasa ukijipatia bahati yako nzuri, uko irregulier, mwezi mmoja unaona mara hii mara mbili, ni mwezi wako mmoja na nusu, mzee umemaliza eda, sio tena mitatu eh. Lakini baadhi ulama wakasema maadama wewe utakuwa ni irregulier wa kuingia ingia bila mpango, unaona kuja kwenye hukumu ya miezi mitatu. Allahu akbar! Hapo pameelewa mama, hujaelewa? Alhamdulillah. Kwa hiyo mmeshaelewa sasa, kwa sababu hii eda we bado ni mke, na hili watu wengi hawavijuaji. Mimi nilifika fasi moja, jamaa mmoja anambia mimi niko namrejesha mke wangu, anakataa kurudi, anambia tu lazima mpaka eda iishi. Wewe ukiona mume amekuacha, umeanza kuikaa ile eda yako, alafu ukaona kama vile anakadilidili kakuweza kukurudisha, ndio unaweza ukakakwepa kakwepa kama haumtaki, ili kasifikii. Akitamka tu mke wangu turudi, au kuna mwingine hatamki, unaona tu kidogo kidogo, labda imetokea tu ghafla, bana, usiku umeamka, kale kanguo kako kalikwenda pia, jamani, katoa alikatoa. Sasa ujue alikatoa saa ngapi? We Abdalla, we Abdalla, we Abdalla, we Abdalla, umenifanya nini? Umenifanya nini? Sasa unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Sijui nimeeleweka. Ikitokea amefanya hicho kitu, ile eda inafika inafanya nini?
Inavunjika. Eh? Talaka si inahesabiwa, inakuwa ni moja, sio kusema eti kwa kusema kurejeshe eti ile talaka inakuwa haimo. Talaka inakuwa bado inaendelea, yaani talaka inakuwa ni moja, maana mnaishi, ulishakapewa talaka hii moja, mtaishi, akikutanga ingine ya pili, ni hivyo hivyo, unabaki unakuwa akasamee tena kabla ya miezi 3, mnaishi, lakini asha kutonga talaka hizi. Ikitokea bahati mpaka kutonga ya tatu, hapo ndo hakuna cha kurudishana, ni purdibo mpaka upate kishtobe mwingine wa kukuoa, alafu muachane, ndo akuoe tena yeye. Allahu akbar, dini ntamu. Mnataka kuniingiza tena kwenye mlango wa talaka, sitaki. Acha turudi kwenye mada yetu. Hapa tuko katika viziwizi vya mwanamke kuolewa. Tumeshapata mfano, mwanamke tumegundua yuko katika eda ya talaka, maana haiwezekani kumuoa. Kadhalika tuko kwa ule mwanaume, tumegundua kwamba alimwacha kweli ule mke umoja na yuko na wake watatu, lakini ule mke hajamaliza eda yake, kwa hiyo hawezi kuoa, manake atahesabika kama anakwenda kuoa mke wangapi? Watano, na hairuhusiwi. Na kingine kiziwizi, ikagundulika kama yuko na wake wane, hajamuacha hata mmoja katika wale wake wane, hatutamruhusu kufanya nini? Kwa hiyo tumepata kwamba miongoni mwa viziwizi vinavyoweza kumzuia mtu kuolewa tumevijua, ambao miongoni mwa nguzo za ndoa ni kuhakikisha kama wale wawili ambao wanaotaka kuoana hawana kile ambacho kinachowazuia kufanya nini? Kuoana.